Ngoja mimi niwafahamishe kama ifuatavyo.
Tufahamishe.
Eh.
Sasa kuna vitu na ambao ukivifanya vinaweza vikawa vinaua ubongo wako taratibu taratibu.
Mm.
Ya, tunavifanya lakini hatufahamu kama vinaua ubongo wetu taratibu. Ni vitu gani?
Mm.
Unaambua kukaa gizani kwa muda mrefu kunaweza kuchangia wewe kuua ubongo wako taratibu. Tabia ya kukaa chumba au sehemu yenye giza inadumaza akili na kusababisha kuhisi uchovu muda wote. Yes.
Mm.
Lakini kufuatilia taarifa mbaya kunaweza kukawa ni miongoni au sababu mwa zinazopelekea wewe ukawa unaua ubongo wako taratibu.
Mm.
Mtu anayefuatilia taarifa mbaya mitandaoni mara nyingi anakuwa mtu mwenye msongo wa mawazo, hasira
Okay.
Mm.
za mara kwa mara, lakini mtu anayeshindwa kufanya maamuzi ya kwake yeye binafsi.
Okay.
Lakini jambo la tatu ambalo naambiwa unaweza ukawa unalifanya na likapelekea wewe kuua ubongo wako taratibu, kutumia simu kwa muda mrefu. Mtu anapotumia muda mrefu zaidi katika mitandao ya kijamii, ubongo unakuwa butu. Lakini jambo lingine ni kutokulala.
Mm.
Mhm.
Kutokulala, usipolala muda wa kutosha unasababisha akili kutopumzika na kuathiri ufanisi wa ubongo wako. Jambo lingine ambalo ndo la mwisho kwa siku ya leo ambalo linaweza likawa ni sababu mwa vitu vinavyopelekea wewe kuua ubongo wako taratibu ni msongo wa mawazo.
Mm. Mm.
Stress, unapokuwa na msongo wa mawazo kwa muda mrefu inasababisha uwezo wako wa kufikiri na kufanya maamuzi kupungua na kutokuwa ambao sio sahihi. Kwa hiyo vitu hivi kama utakuwa unaviapply mara kwa mara kwenye maisha yako au ni vitu ambavyo huwa vinajitokeza mara kwa mara, tafuta namna ya kuvizuia, au kama unaweza kutengeneza mazingira ambayo yasikufanye wewe kukaa gizani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia mazingira ya kufuatilia taarifa mbaya, ukiwa unafuatilia taarifa mbaya inaua ubongo wako. Lakini kutumia simu kwa muda mrefu, jipe muda, sio kila saa na simu, kutokulala na kuwa na msongo wa mawazo.
Mm. Mhm.
Vitu hivi ukivifanya sana vinaua ubongo wako.
Kwenye hivi vitu kusema za ukweli hapa huwezi kupona kote.
Ndio.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Na unajua kuna mtu unajua kabisa huyu ni bingwa wa simu huyu.
Mhm.
Aha.
Umenielewa?
Ndio.
Mm.
Na huyu.
Na kuna mtu unaweza ukakaa ukamsikia ukajua huyu, kuna mwingine jo analala muda mchache sana.
Mhm.
Ni kweli.
Mhm.
Yaani yeye lakini muda mwingi ni simu ni nini. Mimi siku moja nishakutanaga na mtu nilishangaa.
Kwa nini?
Yaani huyo mtu yeye anatumia unajua ule usiku wewe umelala.
Aha. Eh.
Lakini yeye bwana halali.
Anaperuzi.
Sasa mpaka najiuliza hivi kumbe kuna watu wastahilie. Na sometimes hivi unafikiria kwamba kuna mtu ukimwona masaa 24
Yuko na simu.
Mm.
Niye na simu.
yeye na simu anatafuta clip hii, mara kaenda huku kadandia huku kaweka hiki kapiga hiki, mara katoka huku lakini ni wakati mwingine sasa hivi unajua kulingana na dunia tulionayo ndio digitali yenyewe. Kwa hiyo kumbe vitu kama hivi vinaharibu
Yes.
Ubongo taratibu taratibu.
ubongo taratibu. Kwa hiyo nafikiri kwa hiyo kila mtu kama ameshapata hili sasa tuanze kuona kila mtu apunguze kwa namna
Kwa lazima viwe na kiasi.
Kwa kiasi.
yake. Tumia kwa kiasi.
Kila kitu ni kiasi.
Kila kitu ni kiasi.
Kwa kweli.
Kwa hiyo Baubali,
Sawa eh?
Kila
Kila kitu ni
Ni
kitu tufanye kwa
kwa
kiasi.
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 Yes.
Baubali itabidi atumie kwa kiasi.
Watumie kwa kiasi, sio watumie kwa
Watumie.
Tutumie tutumie kwa kiasi.
kiasi. Ndio maana tumeweka wingi.
Tutumie. Mkisema kuna watu
Tukisema hata
Mmewaacha.
mmejitoa.
Yaani mkisema kuna wengine sio watumiaji wa simu sana.
kabisa sisi wengine kusema za ukweli
Sisi wengine sio hivyo.
Kwani ametajwa mtu?
inafahamika. Atatajwa mtu.
Ametajwa mtu.
Ila sema
Mimi manake
Wewe ulikuwepo.
tutumie kwa kiasi.
nimejitoa manake kwenye jambo hilo la simu sipo.
Lazima ujitoe kwenye hiyo kundi. Hatumo miongoni mwao.
Lakini kuna watu ambao mimi mwenyewe natumia lakini sio muda mwingi.
Aupo kwa sababu ya nini bao hautumii simu?
Unajua tukubali kitu kimoja.
Wewe una
Mimi naelewa. Unajua hizi simu kali inawezekana kuna wengine maisha tuliotoka ni vitu hatujavitumia. Wewe nikwambie, hata mimi kuna kitu mpaka leo nikikwambia, yani kimenishinda kuacha.
Jamani.
Kwa mfano, nitakwambia. Umeshagunduaga mimi ni mtu napenda sana kunywa soda.
Mm.
Kwamba
Umeshagundua?
Yeah.
Unafikiri kwa nini? Huko sikupata.
ulipotoka hapa kuwa na soda.
Bau.
Jamani,
Alipotoka hapa kuwa na soda.
sijatokea kwenye familia ambayo vitu hivyo vipo. Ni sikukuu kwa sikukuu.
Soda mlikuwa mnakunywa siku ya sikukuu.
Sio.
Tusitake kurahisisha vitu kana kwamba tumetoka kwenye familia. Mimi nakwambia kitu
Mimi si kwamba
Sawa, wazo lako linaheshimiwa Bau.
ukweli. Kwa mfano, Kuna mtu mwingine, tukubaliane mazingira.
Mm.
Unajua kuna mtu mwingine simu kali, ndio ulikuwa una simu gani?
Mm.
Ni sawa, lakini tunasema ile anachokishuhudia mtu ndio uhalisia wake.
Ndio uhalisia.
Kwa hiyo mimi siwezi kupingana na wewe kwamba eti ulipotoka labda hakukuwa na soda au kulikuwapo,
Ni kweli.
Mimi
kwa sababu mimi sikuwepo.
Alafu tusione aibu.
Ah, ah.
wazo
Hiyo
Sawa, iwe yeye.
lako Mau mimi naliunga mkono. Wazo lako naliunga mkono kabisa, lakini nitakachosimamia ni kwamba pale pale watu tutumie kwa kiasi, kila kitu tufanye kwa
Mm. Kwa kiasi.
Kwa
Kwa
kiasi,
kiasi.
kiasi.
tuzingatie hapo. Na inawezekana kila mtu pia akawa na sababu yake kwa nini anatumia simu muda wote.
Mm.
Kuna watu wengine sasa hivi kazi zao ndo ziko kiganjani, masaa 24 yuko kwenye simu anasubiria tu hela, ni hela iingie.
Nakuelewa. Ziko kwenye simu. Mm.
Lakini pia
Lakini pia Madam Upendo.
Hivi wewe ngoja.
Lakini pia kuna kesi moja ya kukaa gizani.
Ongea. Yeah.
Yaani ile unapenda kukaa, hutaki mwanga, ile tu kuna kahali fulani pia kauvivu kanakuja. Hilo pia ni kitu cha kuacha, lakini pia kuna mambo ya stress.
Ni kweli.
Amezungumza mambo mengi sana.
Yeah.
Tukivizingatia hivi vyote tukavifanya kwa kiasi tutapona.
Mm.
Lazima.